Kwa Mheshimiwa Jirongo, mimi nataka kuuliza serikali ya Ruto maswali matatu. Swali la kwanza, there have been no government statement ya kuelezea sisi kwamba ile Probox ambayo ilikuwa inafuata Ruto ilikuwa imebeba kina nani, na ule mzigo ambao ulikuwa kwa hiyo Probox ilikuwa ni mheshimiwa ama ilikuwa ni mtu mwingine. Niseme nisiseme? Serikali pia haijatuambia ile Probox ilikuwa imebeba mwili wa Jirongo ama ni ile Mercedes ambayo ilipatikana kama haina damu. Na ile basi ilikuwa imebeba abiria kutoka Busia, abantu bo kulio kusuma, abantu bo kulio kusuma ndingoho, abantu bali batsitanga Christmas. Hao Waluhya wenye walikuwa kwa hiyo basi 65 walienda wapi? Niseme nisiseme? Kabla sijaendelea, wangapi watapigia Wajakoyah kura 2027? Na hapa unajua mambo ya uongo, mambo ya tumbo yako, semeni hey, mambo ya tumbo yako, mambo ya bibi yako, mambo ya concubines wako, mambo ya kuajiri mandugu zako, mambo ya hongo. Kwa serikali ya Wajakoyah nitanyonga yo. Niseme nisiseme? Unajua katika watu hawa wote, katika hii group ya hawa wote, I am the most learned kwa hii timu yote. Nimesema sijasema? Alafu utakuta wengine wanasema huyu Wajakoyah ni pumbavu tu. Ni sawa tu. Jirongo alikuwa kwa ofisi yangu 4 days before his death. Na hiyo picha zote mmeona. Mnafikiria alikuwa amekuja kusema nini? Hatutaki kusema uongo hapa. Watu wote ambao wanalia Jirongo vile mheshimiwa alisema hapa, vile mheshimiwa Mabonga alisema, nikuja tu kujionyesha kuitiro kulira Jirongo kulira, but those are fake tears. Mheshimiwa Speaker, if you are man enough the way you are, if you are man enough, start recognizing and working with Wajakoyah. Nimesema sijasema? James Orengo walks with me every day the way Baba Raila Amolo Odinga was walking with me every day. Why do you walk with this madman? Lakini mimi huanga sijali. Hata nimeona Wetangula ametukanwa lakini bado yuko tu. Naona Musalia pia ametukanwa, si yuko tu. I do not want to see people sitting in a boardroom. They have a boardroom from morning. Wanapanga vile watagawanya serikali. Alafu in the afternoon wako juu ya magari kuambia watu Ruto, Ruto, Ruto. Na mimi napigana naye 2027. Naelewa? Kwa vile Mheshimiwa Spika, nataka ufikishe habari ya kwamba we have started a journey which is going to be realized. We are walking away from old school, ile mathematics ya conservatism. Luhya unity, Luhya unity, kwenya kusawe Wetangula, kwenya, hiyo puzi yote tuache tu. Manake mimi nimesimama kama president, hamna mtu kama kwa hii group ni kusema tu Wajakoyah, ni Wajakoyah. Wanafikiria I don't fit in. Let me shock you. I got 2.8 million votes. Zikaibiwa na Ruto, zikaibiwa na Raila. Lakini Mheshimiwa Speaker saw it fit to recognize me. Alafu wale ambao wanaota, wacha niwaelezee na niwaelezee sawa sawa.
Ikiwa mnaanza kusema mambo mengine ambayo haifai, mtajuta. Because if I got 2.8 million votes, who are you? What are you? We are unbwogable. Hey, hey, hey. Ha, ha, ha. Msimuelewa hiyo lugha. Kuna Wakristo.
But sometimes we don't say because we can't say some things that come to us in a privileged position. But wazungu pia wanasema the fact that I don't say does not mean I can't say. Si ndio? So mimi nataka kuwarai wakazi wa hapa Lumakanda. Mimi tarehe 12 siku ya Jamhuri, rafiki yangu Jirongo alikuwa amenipigia simu nikiwa Uganda tarehe 9 tarehe 10 kwa michezo ya bunge. Kumaliza Jamhuri nikampigia nikamwambia, Cyrus, ulikuwa unanitafuta, kuja tuongee. Akakuja tukaongea, akaniambia mwaka huu ukianza mama yako alikufa, na mnajua mama yangu Ann na Wahwana alikufa, tukamzika tarehe 3 mwezi wa Januari. Kasema, ndugu yangu, nilikuja huko lakini watu walikuwa wengi zaidi, sikuweza hata kukufikia, na sasa umepoteza ndugu yako mkubwa mwalimu, na yeye pia ni rafiki yangu. Wakati huu vile umeniambia mtazika tarehe 19 mwezi huu, nitakuja tarehe 18 tulale pamoja, ili tarehe 19 tumzike, ndio turudi Nairobi. Tukaketi pamoja kutoka saa 2 jioni na mbaluya mwingine anaitwa Redman Malala na jenerali mwingine anaitwa General Tuwei wa Athletics Kenya. Kutoka saa 2:30 ilipofika saa 3 tulikuwa tumepoteza mbunge moja kutoka Mazeras, Pwani. Nikamwambia Cyrus, mimi kesho naenda Mazeras. Nimemwambia mbunge wenu Nabii, kuja unisindikize twende kuzika mbunge huyo anaitwa Bena. Saa 3:30 mimi nakawacha. Asubuhi nasikia habari Jirongo amekufa kwa accident Naivasha. That is how close it is to me. Mtu mmekula na yeye, mumekaa meza moja, mumewachana, unaenda nyumbani, asubuhi unaambiwa hayuko tena. It touches me personally. Ndio nikiwa hapa sitaki makofi wala kucheka. Niko na huzuni kubwa because Cyrus has touched my life before. Na yeye tumesaidiana mambo mingi ya kusomesha watoto, ya kushauri watoto, ya kufanya siasa, ya kuunganisha watu wetu na mambo.